Them to start a new life.
Amen.
Amseme amen.
Amen.
Say amen.
Ama mnapenda tu kurukaruka? Amen.
Amen.
Sipongenipa tu amen ya bure.
Amen.
Say amen.
Kwa sababu ni mambo mazuri
These are good things which you want to do.
ambayo tunataka tufanye sasa hivi. Ni ushindi kubwa,
Is a bigger victory.
Amen.
ni ushuhuda kubwa.
Is a bigger testimony.
Amen.
Sasa kama unipe amen,
If you don't say amen,
kumaanisha unazuilia ushuhuda wako.
it means you are hindering your testimony also.
Amen.
Kama amen yako ni kifunguo ya kufungua baraka yako,
If your amen is a key to open your
Amen.
nipe amen.
blessing, say amen.
Amen.
Kama amen yako ndiyo kifunguo ya kufungua malango yaliyofungwa, nipe
If your amen is the key to open the doors that are closed,
Amen.
amen.
say amen.
Amen.
Nipe amen.
Amen.
Nipe amen.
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 Okay. Sitawataja majina,
I'll never mention them.
wakuje
They have to come
ili waongee.
so they can speak on their own.
Karibu watoto wangu.
Welcome.
Amen.
Piga makofi mazuri.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay,
Shangilia Yesu na makofi mazuri.
ay, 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 ay.
Amen, amen.
Kwa nini mmewapa maiki mbili? Wewe walikuwa wanakupa maiki mbili. Kwa nini uko hivyo? Asante. Mupigie makofi mazuri.
Ay, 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 ay.
Asante. Asante. Kwa hiyo karibuni.
Because of that, welcome.
Wakati
The moment
nilikuwa nataka baba ongea amalize,
I want the man to start first.
ndio mama akuje kumalizia, kisha mchungaji amalizie.
Then the lady will be the last. Then the pastor end the session.
Simama, sogea tu, simama, umesimama hapo ni sawa. Ongea sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwanza nitangulie kwa majina. Najulikana kama Godfrey Wafula.
Ongea kwa sauti kubwa ili sauti yako itoke vizuri.
Najulikana kama Godfrey Wafula Wahungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi ni mkazi wa Turkana kwa muda mrefu. Nimekaa Turkana kwa miaka 25 sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tangu kwetu nimekuwa nikienda, lakini hapa ni muda mrefu nimeishi.
Amen.
Na kuna wale wananijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wako kati yetu hapa. Wameniona huko nje, wameniona mahali pengine, labda wengine nimewafanyia kazi. So wananijua lakini hawajajua sana kindani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
So kwa wakati huu ama siku ya leo nataka niwaambie kwamba mimi ni nani na nimesimama mbele yenu kwa nia gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaponiona hapa, kwanza nianze na ushuhuda huu ambao Mungu amenipa. Nimekuwa mwana wa kanisa kwa miaka mingi. Nimekuwa kanisani kwa miaka mingi. Kuna wale wameniona wako hapa ndani, wameniona kwa makrusade huko nje tukifanya crusade na mandugu wengine. Tumekuwa tukiitwa mpaka hadi na au viongozi wa makanisa tukiweka crusade. Nimekuwa kiongozi wa vijana kwa muda mrefu, nimekuwa kiongozi wa matimu kadhaa, matimu zingine za uimbaji kwa muda mrefu. Hata nimekuja nikasomea hapa Lodwar mambo ya uimbaji hapo kanisa ya Redeemed Gospel, tukafanyia hapo tukagraduate hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shetani ni mwongo. Bwana
Amen.
Shetani alifika mahali akanipiga sweep. Nasikia sweep. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani akanipiga chenga. Amen.
Amen.
Na nikarudi nikaanguka kiwokovu. Nilianguka kabisa. Lakini wakati nimekuwa nikikaa kule nje, nimeona utofauti mkubwa na nikasema hapana, nitafute Mungu tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa sisemi hata mke, nimekuwa na wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa na wake, Wa kwanza, wa pili hadi wa tatu. Na kufikia hapo nikaona hapo ndio nimepotea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja nikaacha watoto wangu, nikaenda nikaoa mke mwingine, nikazaa naye watoto, na nikakuja tena yule tukaachana, nikaoa tena mke mwingine, tukazaa naye mtoto. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ananipenda, ningali hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikasema hapana. Nikajaribu kufikiria kwa maisha ambayo nimepitia nikiwa ninaishi kule nje, nikiwa ninatafuta mke ambaye nitakuja kuishi na yeye labda maisha yangu, lakini sikuweza kupata. Na kisha baadaye nikajaribu kufikiria, nikasema hapana, kuna mke ambaye niliishi na yeye na sikuona kosa lake. Na wakati sikuona kosa lake, makosa ilikuwa ni tulikuwa na utoto, wacha niseme ni utoto wakati ule tulipokuwa tumeoana. Sasa utoto ulikuwa unanisumbua, naye pia utoto ulimsumbua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaona hatuwezi ishi. Hapo ndio nilianza kupigwa chenga na shetani, na nikaendelea kuishi hivyo. Lakini kisha baadaye nikakuja nikafikiria watoto wamekuwa wakubwa, watoto wenyewe wakaanza kunitafuta, wakanipata. Wakati walinipata tukawa tunaongea na wao. Kisha baadaye nikajaribu kufikiria kurudi chini polepole, nikifikiria na nikasema hapana, lazima nifanye uamuzi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilipofanya uamuzi tukawa huyu mama mnayemuona hapa, hatukuwa tunaongeleshana na tunaishi tauni hii moja. Bahati mbaya nikiwa ninapita mahali nimuone akiwa mbele, natafuta asifiwe.
Amen.
Ama natamani shimo ipatikane hapo niingie tusikutane na yeye.
Amen.
Naye akiwa akiniona mbele, labda kama alitangulia akaona korido ataingia.
Amen.
Tusikutane. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa machungu tu tuliokuwa na, ana machungu nina machungu. So hatutaki kuonana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukawa tumeishi hivyo. Mimi nikiwa nafanya kazi Lodwar hii, nikiwa nafanya kazi mahali fulani, mwaka fulani, akawa ameniandikia message kwa simu. Na hiyo message aliponiandikia kweli, mimi kitu nilifanya, si kushuka kwanza kwa ngazi, nilikuwa juu ya ngazi, napanda kwa ceiling. Okay, nafanya kazi ya stima. Napanda kwa ceiling. Wakati nilikuwa napanda nikaona simu message imeingia, kuchukua simu kuangalia ndani, ni yeye amenitumia message. Yeye amenitumia message ambayo ukisoma wewe unaweza anguka mahali penye uko. Nilisoma message na nikasikia nitupe simu ama nianguke kutoka kwa hii ceiling nianguke chini ama nifanye nini, mwili ikatetemeka hivi. Kwa sababu bila kudanganya kwamba mke wangu alikuwa ni mwenye matusi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwenye matusi mazito, akikutupia mmoja utaanguka chini na ukufe. Sasa nilikuwa nikawa naishi hivyo, nikitaka nikimuona nasema nitamfanyia kitu gani? Sasa naona hapana, wacha tu nipite corridor ingine niende tusikutane na yeye.
Amen.
Mimi huyu ukimuona hivi nimempeleka polisi mara tatu. Mara tatu nikishika OB akuja ashikwe awekwe ndani. Lakini ninapokuja nyumbani nikifikiria sasa nishike mama ya watoto niweke ndani, na watoto watanifikiria aje? Maana hawa watoto ni wakubwa. Nikaa chini najaribu kufikiria, hapana, roho inakataa tena, nasema wacha nikae. Bwana asifiwe.
Amen.
So tukawa tunaishi hiyo maisha tu. Yeye naye akijaribu akaambiwa aenda kwa children department, ndio ushtaki huyu mtu, shughulikie watoto. Akanipeleka kule Endebess, Trans Nzoia. Nikaenda. Na sikuwa mtu wa kukataa. Nikiitwa kwa polisi mimi nilikuwa naenda, sikuwa nakataa. Nikaenda. Kufika huko tukafanya hivyo, tukaongeleshana, okay. Akasema kila mwisho mwezi utatoa pesa ngapi? Mwenyewe anajua sina kazi nzuri. Lakini sasa ile kitu anataka nitoe pesa kila mwisho wa mwezi. Hii pesa nitatoa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
So ikawa ni kwamba nikate tu ile kiwango nitaweza kutoa. Na nikasema nitakuwa natoa shilingi 1500 kila mwezi. Ikawa tukakubaliana, maandiko ikaandikwa pale. Nikatoa mara moja. Mara ya pili sikutoa. Nikasema sasa shilingi 1500 kwa kila mwezi, watoto ni wawili, itawatosha? Hii pesa haiwatoshi.
Huyu mama kwamba kuna kitu ananitafuta tu mimi maneno, lakini hiyo pesa haitoshi, simpi sasa, wacha tuone atafanya nini. Sasa ikawa tena nikakwamia hapo, sikutoa tena hiyo pesa. Tukawa tunaishi hivyo, akakuja akanipeleka tena hapa Lodwar station. Tena nikapigiwa simu kama nikaenda police station, tukaongea huko, tukaongea mambo haya.
Enda tu raka, usiende story mrefu, ruka ya.
Amen. So maisha yakawa ni hivyo, hatungeweza
Ukakuwa na wanawake wawili, watatu, ni kumaanisha kwamba huyu ni mke wa kwanza,
nikawa
It means that she is the
yeah.
wa pili, wa tatu.
first wife, the second one and third one.
Yes.
Baada ya pale, baada ya kuachana na huyu kwa miaka mingapi?
After there, after separating with her for how many years?
Baada ya kuachana naye kwa miaka 17.
Miaka 17
Separation of 17 years.
Amen.
mkachana.
You separated.
Amen.
Na
Amen.
Amen.
ni nini kimefanya sasa hivi? Okay, twende hapo sasa.
So wakati tumeachana naye kwa miaka 17, mimi nikiwa kwa maisha yangu, akiwa kwa maisha yake, sijawahi ona chochote kikubwa nilifanya kwa maisha, ati nimefanya hatua fulani wakati tuliachana na yeye. So nilijaribu kuangalia hiyo maisha nikaona hata hakuna kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeishi hivyo. So na nikaona hii yote imekuwa ni mahangaiko tu.
Okay.
Mungu akaniambia, nikawa tu ninajaribu kukaa chini nikifikiria, akafika mahali akaanza kuniongelesha, tunaongeleshana hivyo. Nikawa ninajaribu kurudisha roho chini polepole, nitulie, nimsamee hivyo hivyo, na ikafika mahali kweli nikatulia. Nilipotulia nikasema sasa nitamtafuta. Nilipomtafuta tukakutana, tukaongea mara ya kwanza. Tena nikarudi mahali tena nikasema hapana, siwezi.
Karuka tena.
Nikaruka tena. Nikaenda. Nikiwa huko bado ananipigia simu. Tukawa tumeishi hivyo ambapo hatukuwa tuna maelewano hayakuwa mazuri, lakini baadaye nikakuja nikatulia na nikakuja nikamuongelesha, tukaongeleshana na akaniambia twende tupate mchungaji. Na nikachukua hatua mara ya kwanza, nikakuja mpaka hapa nikapata mchungaji, tukaongeleshana, nikaenda. Fika nyumbani tena nikaruka hiyo story sitaki. Nikarudi tena mara ya pili, sasa nikarudi nimetulia kabisa mzuri, sasa nikakuja sasa. Sasa nikiwa serious, nikakuja nikaongea na mchungaji tena, akaniambia nenda umuite. Nikaenda nikamuita. Wakati nilimwambia akakubali, tukakuja tukaongea. Sasa tumekuwa tukiongea hivyo, tunaongea tu tunaongea, lakini sasa ikafika mahali tukaona hapana, wacha sasa nitulie, nikuwe baba ya watoto.
Ukamtongoza tena.
Ni mara ya pili.
Njoo hiyo hapa ni mpya.
Amen.
Kwa mara ya pili
Ukamtongoza tena.
Amen.
nikamtongoza kwa mara ya pili, na tukawa sasa tumekubaliana, ikawa hivyo. Sasa tukasema wacha basi tukuje tuongee na mchungaji na tuwekee mikono, tuishi sasa, tuanze maisha
Amen. Amen.
Mapya.
mapya.
Amen. Amen.
Ndiposa tuko mahali hapa leo, tukasema kwamba tukuje mbele ya kanisa, mkuwe kama mashahidi
Asante.
Amen.
kwamba tunarudi kuishi kama mama na baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Asante.
Amen.
Patia mama simu. Patia mama mic. Mimi nasema simu na mic. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko na furaha.
Yes.
Mimi ni mtoto wa madhabahu haya. Madhabahu imezidi kunipigania.
Amen.
Amen.
Madhabahu imezidi kuninenea.
Amen.
Hata sijui niseme nini nikisimama mbele yenu. Mimi nikikuja hapa sikukuwa na mahitaji mingi. Nimewahi waambia nilikuja hapa nipate mtumishi anisaidie kurevenge wale walikuwa wameua mama yangu. Nilikuwa mlevi.
Amen.
Dani anajua. Tulikuwa tunakunywa hata msumari, bangi tulikuwa tunaita msumari. Hata wanasemanga bangi inalewesha, mimi sikuwahi jua kama bangi inalewesha kwa sababu nilikuwa nimekunywa pombe nimefika huko. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nilipokuja hapa, papa alinipa tu neno moja. Si tuombe? Na nikakubali. Kwa ofisi ilikuwa Jumapili. Papa akanieleza nikuje, tuwe tunakuja Monday, Wednesdays na Fridays. Mimi nilikuwa nakuja mpaka Thursdays.
Nilikuwa na machungu, si hata kwa yeye peke yake, hata kwa mwanaume yoyote yule. Akinikosea tu kidogo, tunaenda. Na yeye hawezi nipiga, lakini mimi matusi nampea inashinda mtu mwenye amepigwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku papa alikuwa anafunza hapa kuhusu machungu, na mimi nikaenda kwa ofisi. Nikalilia papa yote, nikamwambia yote, tukaomba na papa. Baada ya hapo roho ikakuja sasa, nikisema niombe nikiwa nimekaa, roho inaniambia samea baba watoto yako. Samea baba watoto yako. Sasa mimi nikauliza, kwani maombi yangu kumaanisha haiendi? Nikakuja tena nikapata papa hapa, nikamweleza kila kitu. Akaniambia mwanangu, yote inawezekana. Umekubali kumsamea? Nikasema nimekubali kumsamea. Tena tukaomba na papa. Hiyo ikaisha. David akakuja akaleta baba yake hapa. Niambia mimi nakupeleka kwa papa, akamleta. Kweli papa akaongea na yeye, wakaomba. Vile alienda, alienda akiendanga. Hakuwahi rudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nasema tu kweli, kama uko mtoto wa madhabahu haya, kuja kiukweli.
Amen.
Mtii papa.
Amen.
Chochote anakuambia.
Amen.
Ni kutii tu inatosha maombi yako kujibiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni baba wa watoto wangu, mtoto wetu mkubwa saizi ako college. Hata ndiye afanye mtihani, wako wawili na brother yangu mdogo, kwa sababu baba na mama hawako. Ndio wakaribia kufanya mtihani, ilikuwa ngumu sana, tulikuwa tunahitajika kulipa 160, 120,000. Lakini nilikuja nikaongea papa na papa tukaomba. Monday kesho wanaanza mtihani.
Amen.
Ninashukuru Mungu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Ay, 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 ay.
Mmenichukia. Mmenizima mimi sauti na mimi sasa njoo ninaongea. Simunyache niongee. Kwa nini mmenichukia? Amen. Sasa mlikuwa mmesimama mbali na msiniangalie, msimame, wewe simamie tu huko, msisogee karibu, sijawaombe. Simama, angalia huko na wewe angalia watu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Nani amesikia ushuhuda ya wapendwa?
Who has heard the testimony from the brethren?
Na ninamshukuru Mungu sana.
And I thank the Lord so much.
Sina lazima na sifa, lakini ninaomba utukufu umrudie Mungu.
I'm not in need with the praises, but I request the glory of God to be back to him.
Amen.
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 Hii sauti huku chini nitaumia kifua. Huyu ni mtoto wangu.
She's a daughter to this altar.
Nadhani mzee amekuja, uzuri wake ameingia kwa mlango.
The husband has come.
Amen.
Kwa hiyo ninamheshimu.
Because of that, I honor him.
Na mtoto wangu
And the daughter,
alipokuja hapa, walikuja na Masi.
when she came here, Mercy.
Masi.
She was brought here with mercy, by Mercy.
Masi ndio alimleta. Masi ndio alimleta.
Mercy is the one who brought her here.
Unaweza kunisaidia na hii ingine kama inaweza kufanya. Masi ndio alimleta.
She was brought here by Mercy.
Na vile alivyoelezea tu alikuja
And the way she has told you, for her to be prayed for,
ili nimuombee revenge, irudi kwa wale wameua mzazi wake.
for her to take revenge. Kulipisha kwa wale walioua mamake.
Lakini
But
sisi hatuna na maombi ambayo tunaweza kuomba kwa hiyo njia,
we don't pray in such a manner
kwa sababu ule mtu ameshakufa.
because the person is already dead.
Amen.
Sasa hivi tunaongea
Now we are speaking
Amen.
to those who are living.
sasa, mtafuta hiyo.
Hello.
Alo, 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 alo. Tafuta hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na nienda kwa haraka,
And I'll be a bit faster.
yeye alibaki kwa sababu alipokuwa anaingia ofisi, alikuwa anasema ukweli.
She remained Because when she used to enter in the office, She was saying the truth.
Amen.
Amen.
Acha nikuambie, kama umekuja hapa
Let me tell you, if you have come here
ya kwamba nikutolee unabii
that to give prophecy to you,
ili uende unitafutie shida katika familia yenu, Sitakupa.
to go and bring problems in your family, I cannot give to you.
Amen.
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 Enda ukatafuta wachawi wakuombe sadaka wakutolee unabii.
Go to the wizard, they ask for offering, but when you come here, I'll teach you the
Lakini ukikuja hapa, nitakufunza neno la Mungu
Amen.
word of God and your prophecy
na unabii wako utaipokea kwa madhabahu haya.
Amen.
receive in this altar.
Amen.
Amen.
Yeye alipokea unabii wake sababu alikuwa na machungu.
She received their prophecy because she had bitterness.
Machungu yake ilimtuma kwa ulevi.
Her bitterness sent her to drink, to be drinking.
Na usitamani kubarikiwa ijapo haujabadilika.
And don't desire to be blessed if you have not changed.
Amen.
Kanisa ni mali ya mabadiliko.
The church is a place of change.
Amen.
Amen.
Ijapo uko kanisa umevaa ngozi ya kondoo,
If you are in church, you are wearing a sheepskin.
Amen.
wewe ni cha usiku, jehanamu ni
Amen.
You are still a rope.
sehemu yako.
Amen.
Hell is your possession.
Tukuje na mizigo mizito ili tubadilike.
Let us come with our burdens so as we can change.
Amen.
Amen.
Jo huyu akaacha bange,
Amen.
She forsook drinking and
akaacha ulevi, akaacha matusi,
she forsook abusement.
Amen.
akili ikamkujia.
Amen.
She came back to her senses.
Akasema ninakimbishana na nini? Miaka 17 hakuna kitu.
For 17 years now.
Amen.
Nothing.
Miaka 17 kipepeo
17 years.
Amen.
anazunguka tu pamoja.
She's going round, going round.
Manake kuna washabiki wamemjua.
There are champions here.
Amen.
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 Lakini angalia vile amekuwa smart.
But look the way he's smarter.
Amen.
Amerudi kijana, kesho atarudi mtihani, enda afanye mtihani
Amen.
Amen.
ya class 4.
Amen.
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 Akitoa tu ndevu anachukua tu anaenda hapa. Anafanya mitihani.
Amen.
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 Kabisa. Kwa sababu sasa hivi wataishi kwa amani.
They'll be living
Amen.
Mke amefungua moyo wake.
peacefully.
Amen.
Mume amefungua moyo wake.
The woman is open as well as the man is
Amen.
Baada ya miaka 17.
open. After 17 years,
Inua mkono juu.
raise up your hand.
Sema Mungu wa madhabahu haya,
Mungu wa
Say, God of this altar,
na mimi arejeshe,
madhabahu haya, na mimi arejeshe,
and restore back to me also, to
na mimi anione,
na mimi anione,
see me also, and to
na mimi anikumbuke,
na mimi
remember me
na mimi
anikumbuke,
also, and to make
aniheshimishe.
na mimi aniheshimu.
me to be honored also. Amen.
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 Hakukuja kuniambia papa, niombee nipata ndoa.
She never came to tell me, Papa, pray for me to be married.
Hajawahi.
Amen.
She has never.
Na wale wanatafuta madoa, usipobadilika
And those who are looking for marriages, when you don't change,
Amen.
utapata ile ndoa na unatoka.
you'll get the marriage and you'll come out of it.
Amen.
Kuna kitu nimeshika hapa.
There is something that I've learned.
Mzee amesema baada ya kuzunguka hakuna chochote.
He said after going round for those all years, he received nothing.
Katika maisha yetu kuna wanawake ambaye ni baraka.
Through our lives, there are women who are blessing.
Amen.
Amen.
Ukimwacha utaregret maisha yako yote.
When you leave her,
Amen.
utajuta.
Wowote unaokutana nao ni walinzi wa jehanamu.
Whoever you meet with,
Amen.
they are guardians of hell. Amen.
Walinzi wa jehanamu. Ni
Amen.
Guardians of hell.
kumaanisha shetani kabisa kila amekosa ni mkia.
It means that the devil,
Amen.
whatever they are lacking is just a tail.
Mzee amezunguka,
He has been going round.
amependa. Sasa mwangaliane. Mwangaliane tu. Nataka msimwangalie tu, msmile kidogo.
Amen.
Msikasirike bwana.
Amen.
Amen.
Walisikia vile nilivyowaambia.
They heard the way I taught them.
Wamekaa kwa muda.
They have been here for a long time.
Leo sasa wako free,
Amen.
Today now they are free.
wakiongoja ibada, wakiona kwamba ibada itachelewa,
When they wait for the service, if they see that the service it will take time,
Amen.
wako free wende.
Amen.
they are free to go. Amen.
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 Kwa hiyo ninawatambua kama watoto wangu
I recognize them as my sons
Amen.
kwa ajili ya kurejesha
in order to restore
Amen.
pale walianzia.
where they started from.
Amen.
Shetani anapoingia kwa maisha yetu ataondoa watu wazuri.
When the devil enters in our lives, he will take away good people from you.
Amen.
Amen.
Hatakupa ule shindikana,
Amen.
He will give you stubborn people.
kashibaki,
Amen.
mjanja.
Are cunning.
Amen.
Manake anakuja kwako ili kuiba moyo wako kwa muda mfupi,
It means that he comes to you to steal your heart for a short period of time.
Amen.
unapoteza maisha yako yote.
Amen.
You will lose your life.
Wanaotafuta wake wa kuoa,
Those who are looking for marriage, women to marry.
nyinyi vijana wangu,
You my boys and my sons.
nyinyi wasichana wangu, munisikie,
You my daughters.
Amen.
Hear me.
mutulie.
Amen.
Relax.
Amen.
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 Ndoa ni ndoa,
Marriage is a hook.
Amen.
ni madoa.
Amen.
Ndoa ni machungu.
Marriage,
Amen.
Kwa hiyo kama uko katikati yetu,
bitterness. Because of that, if you're in our midst,
unatambua kwamba wewe ndiye sababu kuu ya kuacha ndoa yako,
you are recognized that you are the main reason to leave your marriage.
unipate baada ya
Amen.
Look for me after the
ibada,
Amen.
service.
nikuombee,
For me to
Amen.
ndoa yako inarejea.
pray for you. Your marriage will be restored.
Amen.
Hata mume wako ameenda, hata mke wako,
Even your husband has gone. Even your wife.
Amen.
kama wewe ni sababu, mimi nitakuombea
If you are the reason, I pray for you.
Amen.
na ndoa yako itarudi.
And your marriage will be
Amen.
Wakati utakiri na utaacha.
restored back. The moment you'll confess and forsake.
Amen.
Amen.
Saa hii huyu dada atatembea.
For now,
Unajua kwamba acha niwachomee mahindi. Niwachomee mahindi moja tu mgawane.
let me roast for you maize.
Dada, kuna miaka ambayo Mungu amekuandikia
Sister, there are years which God has written for you.
yawe kuchuchia, kuangalishisha vizuri.
For you to be keen with it.
Si miaka ya kucheza.
Not the years to joke with.
Amen.
Leo kuna huyu, kesho kuna huyu, kesho kuna huyu, kesho kuna huyu.
Today you have this, tomorrow you have the other one.
Hiyo miaka ikipita,
When the years end,
kuna miaka utafika kwa ajili ya kupata mume wa pekee, ukuje utoe ushuhuda.
there's an age you reach in order to get a husband, the only husband. You need to come and
Amen.
Itakuwa ni muujiza.
testify. It will be a miracle to you.
Amen. Amen.
Itakuwa ni muujiza.
It will be a miracle.
Amen.
Kwa hiyo vile unameremeta,
Now you are smart.
wote wanaokuja kulamba ile asali,
All who are coming to take the honey from you.
Amen.
tunza muda huu.
Amen.
Shika Mungu,
Take care.
Amen.
Take hold of God.
tafuta Mungu,
Seek the Lord.
Amen.
usitafute mume,
Don't look for a man.
Amen.
tafuta Mungu.
Seek the Lord.
Amen.
Ukifika miaka 40,
When you reach the years, 40 years of age, if you find the only marriage, that is a
ukipata ndoa ya pekee, ni ushuhuda kubwa.
Amen.
great testimony.
Ni ushuhuda kubwa.
It's a great testimony.
Amen.
Kwa njia nyingine, ukifika miaka 30 na 8 na 9 hapo, ukipata mume wako wa pekee, ni ushuhuda kubwa.
In other words, when you are 30, 38, 39, like there, when you find a husband, the only husband you have, that is a great testimony.
Amen.
Amen.
Sema amen mzuri.
Say amen.
Amen.
Kwa hiyo unapoona uko na mwanaume anavaa shoti, amekuheshimisha, heshimu ule mtu ni wa maana,
When you see you have a husband, he's wearing shorts, he has made you to be honored. Honor that person is
Amen.
umuite chief.
important. Call him a chief.
Amen. Amen.
Hata kama unafanya kazi, hata kama unafanya business, uko na pesa, wewe ni familia, heshimu mwanaume
Even if you are working, you are doing business, you are wealthy. Honor that man.
Amen.
anakuheshimisha.
Amen.
Hata akioa mke wa pili, akioa wa tatu, lakini we baki,
Even if you marry the second wife, the third wife, but you still,
Amen.
mimi ni mke wake,
I'm
Amen.
kwa sababu hajaokoka.
his wife. Amen.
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 Ukisema umeenda, si kubadilisha dunia.
If you see that you say you are going, not to change the world.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Kwa hiyo nyinyi mnayoomba ndoa,
Because of that, those who are asking for marriage, may God
si Mungu awabariki.
Amen.
bless you.
Usiombe ndoa,
Don't pray for marriage.
Amen.
tafuta Mungu.
Seek the Lord.
Amen.
Nani atakuwa anabembeleza mume wake? Amjuaki kubembeleza mume, amjui kwa sababu hako kwako, lakini haujui waliomtamani.
And you don't know those who desire him.
Utalia kwa lugha yako.
You'll cry in your own language one day.
Amen.
Kama amehamisha moyo, ninakuambia utalia kwa lugha yako.
If you have taken his heart away from you, I say you'll cry your own language.
Amen.
Utakuja nitakupa maombi ya siku 40 na utaingia, utaifanya.
I'll give you prayer for 40 days and you'll pray.
Amen.
Aha.
Amen.
Ulize wale wako na vidonda hivyo.
Ask those who have wounds.
Siku 40 utafunga ili arudi.
40 days you'll fast for your husband to come back.
Amen.
Na kama ameshapata yule ambaye kuna makucha, anajua dhamana ya mume, wende kwa Ununue handkerchief, ununue mafuta ya upako, kifagio ya kufagia maroho na maji ya upako,
And you've already who has nails, he knows the value of a husband. You need to buy handkerchief, anointing oil, and a broom to sweep,
Amen.
ili yote ukuwa unatumia na chumvi,
and water of anointing. For you to be using salt.
Amen.
ili ubadilishe moyo wake.
So as to change his heart back to you.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Asante. Kwa hiyo ninawatambua na Mungu wangu akubariki,
Because of that, I recognize you, and may my God bless you,
kwa sababu
because
uku mama mtoto heshimu sana
you are a mother and a daughter was make me to be honored.
kwa yote ulikuwa unapitia
In everything you used to pass through,
au kukosa kuja kupitia kwa ofisi.
you never failed to share with me.
Na nikiongea na wewe
And when I spoke to you, you used to be obedient.
ulikuwa unanisikia. Mungu wangu amepanguza machozi,
My God has wiped away your tears.
Amen.
anakuheshimisha.
Amen.
He's making you to be honored today.
Nitawaombea
I'll pray for you.
Amen.
na mtaitwa wabarikiwa.
And you will be called blessed.
Amen.
Amen.
Msikia ndugu? Nitakuombea hapa.
I'll pray for you.
Unajua muujiza ingine utapata.
There are other miracles you receive.
Amen.
Nikwambie muujiza ingine. Baada ya kukuombea hapa, ndevu yako haitabaki mfupi, itakuwa
After being prayed here,
Amen.
kama yangu.
Amen.
you'll have beards like mine.
Sicheka kidogo.
Amen.
Say amen.
Kwa hiyo utabarikiwa,
You'll be blessed.
Amen.
kazi yoyote unayofanya
Any work that you'll be doing,
Amen.
utanawiri.
you will flourish.
Amen.
Mke wa destiny yako njoo huyu,
If she's a wife of your destiny.
Amen.
Amen.
mke ya utoto wako njoo huyu.
A woman of your youth. She's the one.
Amen.
Amen.
Umefungua moyo wako, mwambie baby nakupenda sana. Leta maji. Tuko mwaka ya urejesho.
We are in the year of restoration.
Amen.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
I prophesy to you in the name of Jesus.
Amen.
Nyumba yako inarejea.
Amen.
Ndoa yako inarejea.
Restored.
Amen.
Restored.
Kazi yako inarejea.
Your job will be restored.
Amen.
Huduma yako inarejea.
Will be restored.
Amen.
Uzao wako unarejea.
Your generation will be restored back.
Amen.
Munaongeaka kwa simu. My babe, my sweetheart, my chocolate.
You do communicate through phone. You call yourself names.
Sasa mwambie my baby I love you.
So now, I want you to speak English.
Muongeleshe kizungu bwana. Hii madhabahu si madhabahu, ni madhabahu ya kizungu.
Amen.
This is the altar.
Amen.
Muongeleshe kizungu tu.
Amen.
Yes, sweetheart, I love you so much.
Nyinyi mimi sisikii.
Amen.
Mic ingine huko, fanya haraka. Hakuna kazi mzuri kama hii. Nina furaha. Naweza kuwaombea na tunamaliza tunaenda nyumbani.
Amen. Amen.
Kwa sababu niliwaambia Jumapili ya kwamba wiki iliyopita ya kwamba tunaingia kwa ajili ya kuthibitisha.
Amen.
Si ndivyo?
Amen.
Unabii unatimilika.
Amen.
Jumapili inakuja tena ushuhuda ingine.
Amen.
Inakuja ni yako. Ili inakuja ni yako.
Amen. Amen.
Hata mume wako akuja kanisa baada ya maombi haya atakufuata.
Amen. Amen. Amen.
Sasa nataka umuongeleshe kizungu mzuri. Aha. Si kwa simu ile ya fire, face to face. Face to face.
Amen.
Hello.
Yes, sweetheart, I love you so much.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa ngoja tuongoje tusikie vile sweetheart anavyojibu. Kwa sababu haiwezi kubaki kwa hewa, ni kumaanisha kuna mtu ambaye hiyo mshale imelenga. Aha.
Amen.
Thank you, the kingdom of my, the king of my
Amen.
Mpesa
Hallelujah.
Asante.
Hallelujah.
Asante.
Amen.
Asante. Mshikane mikono. Mpiga magoti hapo. Shikana mikono. Yes. Shikana mikono. Ninajua kwamba vita vyote vilivyokuwa vinawafuata, madhabahu yote ilikuwa imeinuliwa.
I know that every battle that was following you, Every altar Was risen.
Laana yote ilikuwa inawafuata.
Every curse that was following you.
Mungu alionileta kwa madhabahu haya atasimama, atawapigania, atawafungua, atawatetea.
God who brought me to this altar will stand, will fight your battle, will deliver you, will advocate for you.
Katika maisha yenu mtakuwa washindi.
Through your lives, you'll be winners.
Kama vile nabii wa madhabahu haya, ninatabiri maisha yenu, mapatano, maelewano, umoja, upendo, unyenyekevu, utiifu, uaminifu, uzidi kudumu kwa ndoa yenu.
As the way the prophet of this altar, I prophesy over your life, agreement, agreement, unity, love, humbleness, obedience, faithfulness, continue to dwell in your marriage.
Kuanzia leo, yeyote aliyowekwa kwa ajili ya kuwatesa, ya kuhangaisha, siku ya leo ninamhamisha kwa jina la Yesu.
From today, anyone who was placed there in order to make you to suffer, to make you to suffer, today, I'm taking captive in the name of Jesus Christ.
Siku ya leo ninamhamisha kwa jina la Yesu.
Today, we take him captive in the mighty name of Jesus.
Ninawatakasa na damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
I sanctify you with the blood of Jesus, the power of the Holy Spirit, God of hosts, make your host to come down, make your grace to come down, your favor, make your anointing to come down.
Bwana wa majeshi, shusha majeshi yako, shusha neema yako, shusha kibali chako, shusha upako wako kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, anza kuwatawala.
From today, from now, from now, start dominating.
Kuanzia sasa, anza kuwatawala, wakuwe vyombo vya kukutumikia kwa madhabahu haya.
From now, dominate over them, to be the vessel to serve you in this altar. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord.
Jemadari, ninainua jina lako
Commander, I lift your name
kwa sababu wewe ni Mungu.
because you are God.
Kile ulichonipa
Whatever you give to me,
ninaachilia kwa maisha yao.
I release unto their lives.
Pokeeni.
Receive now. Yes, Lord.
Ninawaunganisha na madhabahu haya.
I join them to this altar. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mishale yote haitapata tena.
Every arrow will never get to them again.
Uwalinde, uwakinge, uwabariki, uwainue, uwape kibali pamoja na uzao wao kwa jina la Yesu Kristo.
Protect them, shield them, bless them, lift them, give them favor together with their generation. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Asante. Barikiwe.
Oh, mimi ni kinara.
Unajua siri
You know the secret of the sister.
ya huyu dada? Acha niwaambie leo.
Let me share with you today.
Nilipokuwa namwombea, huyu dada amejiunganisha kwa madhabahu haya kwa design yake.
When I was praying for her, the sister Johnny connected herself to this altar in her own design.
Amen.
Amen.
Nikikumbuka kila Thursday alikuwa anachukua nyanya, vitunguu,
When I remember, every Thursday, she used to carry tomato, onions.
ndizi. Anajua kwamba papa Thursday anafungaka.
He knows that the servant of God on Thursday he fasts.
Hiyo ndizi yake ndio ninakuwa kula usiku.
The bananas he'll be eating during the night.
Wanakuwa kunichomea nikunywa na Nescafe usiku. Kila na ni nyanya mzuri kubwa kubwa.
Every Thursday. It was good.
Nilikuwa naangalia.
I was looking at it and I say, what can I do, my God?
Nasema Mungu wangu nifanye nini? Lakini ninapoingia maombi namtaja nyanya.
But when I enter in prayer, I mention her, just tomato and onions.
Amen.
Amen.
Kila anatuma, anapiga simu.
Every Thursday, she used to send. She used to call me.
Lakini leo Mungu amemrudishia sweetheart, my king,
But today, God has restored to her the sweetheart, the only king. Amen.
Ninakutabiria vile umepiga makofi hivyo, na wewe wanashangilia yako, na wewe wanashangilia yako, na wewe wanashangilia yako.
I prophesy to you. Whatever you clapping, and you are going to clap, and you are going to you are going to yours. Amen.
Asante, asante. Mbarikiwe na Mungu wangu awabariki.
Be blessed. May my God bless you so much.
Nitazidi kuwalea, muda bado.
I'll continue to train you.
Till time.
Utamtumikia Bwana.
You'll serve the Lord.
Hayo ni mapito.
These are challenges.
Mungu amekupitisha.
God has made you to pass.
Nguvu za Mungu zikiingia, utamtumikia na yeye atamtumikia na watoto wenu watamtumikia.
When the power of God enters in you, you'll serve the Lord and you'll also serve the Lord with your children. They'll serve the Lord. Amen.
Asante.
Thank you.
Mwende na furaha, mwende na furaha.
You are free to go. You are free to go.
Sasa kwa leo, kwa leo, kwa leo chukua bagi yako, kuja uikalie hapo tu karibu na mtu wako, kuja uikaa karibu na mtu wako hapo.
From today, from today.
Aha. Sogeza kiketi hapo. Yes. Babake adudu, sogee, mimi sitaki ma problem.